Hujambo na habari za jioni hii mtazamaji wa TVE. Leo ni siku nyingine tena ya 17 mwezi Agosti katika mwaka huu 2023. Karibu katika TVE Habari, tafadhali ungana nasi ili tuweze kukujuza yale tuliyokuandalia yaliyojiri kwa siku ya leo kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara na masuala ya uchumi ambazo zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo na burudani tutakuwa naye mwanamichezo wetu Amani Omari. Tafadhali sana ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya serikali yaahidi kuimarisha huduma za serikali mtandaoni, huku mahakama ya Uganda ikieleza kuridhishwa na uendeshaji wa shughuli za mahakama ya Tanzania. Taasisi za uchukuzi zatakiwa kusimamia miradi ili kuharakisha maendeleo. Na katika habari za kimataifa, wakuu wa majeshi ECOWAS wakutana kuijadili Niger.
Naam, mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanzie huko jijini Dodoma ambako hii leo mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mahakama inabadilishana taarifa na taasisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, wakala usajili wa biashara na leseni BRELA, pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Josephine Kaponya anayo taarifa zaidi.
Ni katika mahojiano na viongozi wa taasisi mbalimbali za umma walipokuwa wakieleza faida za kubadilishana taarifa za kidijitali kupitia mfumo wa pamoja wa ubadilishanaji taarifa serikalini ujulikanao kama Government Enterprises Service Bus uliojengwa na mamlaka ya serikali mtandao eGA. Profesa Gabriel anasema mfumo huo umekuwa na faida nyingi ikiwemo kuongeza ufanisi wa utendaji kazi, kuokoa muda pamoja na gharama za uendeshaji wa taasisi.
Anapokuja mtu mahakamani, hatuhangaiki tena kusubiri ile taarifa, ni kwamba yeye akiingiza kule kwenye mfumo wake, jaji pale hakimu anaingia kwenye mfumo wa mkemia mkuu wa serikali, anaona yale matokeo moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kwa mfano upelelezi umefanyika ofisi ya mwendesha mashtaka. Kwa hiyo simaanishi kuna watu wanaokuja kudanganya mahakama, lakini jaji au hakimu sasa hatakuwa na wasiwasi wote, kwa sababu ataiona ile taarifa moja kwa moja.
Mkurugenzi wa eGA Mhandisi Benedict Ndomba amesema mamlaka itaendelea kuzisaidia taasisi za umma kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo huo ili ziweze kutoa huduma kwa ufanisi.
Na hili tunaendelea na sisi tutaendelea kuwasaidia kuhakikisha kwamba hilo linawezekana. Kwa hiyo kama kwa mfumo uko tayari na taasisi yote inataka taarifa za aina fulani kutoka taasisi nyingine, basi waje kwenye mamlaka.
Naye mkurugenzi wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA chuo cha usimamizi wa fedha Bwana Helman Mandari amesema kabla ya kuanza kutumia mfumo wa GovESB, chuo hicho kilikuwa kikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa taarifa kutoka taasisi mbalimbali za umma.
Katika kubadilishana huko taarifa, GovESB inatuhakikishia sehemu moja ambapo tutazipata hizo taarifa katika format moja inayofanana kuliko utaratibu uliokuwa awali ambapo ulihitajika kwenda kwenye mdau mmoja mmoja na kuweza kuangalia taarifa zao wameziweka katika namna gani.
Mfumo huo umetengenezwa na mamlaka ya serikali mtandao eGA kwa kuzingatia kifungu cha 48 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 kinachoitaka mamlaka ya serikali mtandao kuanzisha mfumo unaowezesha mifumo ya TEHAMA serikalini kuwasiliana na kubadilishana taarifa.
Lakini katika hatua nyingine, mtazamaji, mahakama ya Uganda imesema inaridhishwa na namna uendeshaji wa shughuli za mahakama za Tanzania ikiwemo katika maeneo ya mifumo ya kidijitali, mahakama inayotembea pamoja na vituo jumuishi vilivyopo hapa nchini, hali inayowafanya kuanza kuiga baadhi ya mambo hususani ya mahakama inayotembea. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea na kujionea shughuli za uendeshaji katika mahakama ya Tanzania, jaji kiongozi wa mahakama ya Uganda Dr. Flavian Zeija amesema moja ya maeneo yaliyowavutia ni namna mahakama ya Tanzania ilivyopiga hatua katika matumizi ya TEHAMA kwenye ofisi, huku pia akibainisha kuwa maeneo mengine yaliyowavutia mahakama ya Uganda ni namna ambavyo dhana ya uwepo wa huduma zote za mahakama katika jengo moja kupitia vituo jumuishi pamoja na mahakama inayotembea maarufu kama mobile court, vitu ambavyo ameahidi kuweza kwenda kuvitekeleza nchini mwao. Kwa upande wake, jaji kiongozi wa mahakama ya Tanzania Mustafa Siani Amesema ziara ya jaji kiongozi wa mahakama ya Uganda pamoja na katibu wa mahakama hiyo hapa nchini ni sehemu ya ushirikiano na undugu wa mihimili hiyo miwili, ikiwa imelenga kujenga mifumo imara ya utoaji wa haki.
Wenzetu wamekuwa na wepesi wa kuwajibishana kwa maana ya accountability pale ambapo maafisa wa mahakama hawawajibiki. Tumeona taarifa mbalimbali kutoka kwao, kama hakimu kwa mfano hawajibiki, wanamchukulia hatua mara moja. Na nadhani hiki ni kitu kizuri sana kwa taasisi yoyote ambayo inapaswa kwenda mbele, kuwa na uwezo wa kuwafanya watumishi wake kuwa accountable, kuwajibika. Na nafikiri ni jambo ambalo na sisi tunapaswa kuliiga, kutovumilia watumishi ambao pengine hawawajibiki.
Katika ziara yao hapa nchini, viongozi wa juu wa mahakama ya Uganda pia watatembelea jengo la makao makuu ya mahakama lililopo jijini Dodoma, ambapo watakuwepo nchini kwa siku 5 ili kubadilishana uzoefu pamoja na kujifunza masuala mbalimbali ya kimahakama.
Shukrani sana mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola. Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Luteni Jenerali mstaafu Yakub Hassan Mohamed amewasilisha hati za utambulisho kwa Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan katika ikulu ya nchi hiyo iliyopo mjini Abu Dhabi. Zaidi tuungane na Mohamed Jamal.
Akizungumza baada ya kupokea hati hizo, Rais Al Nahyan ameuhakikishia Balozi Mohamed ushirikiano wa serikali yake katika kutekeleza majukumu yake nchini humo kwa manufaa ya pande zote mbili. Kwa upande wake, Balozi Mohamed amemwahidi Rais kuwa atahakikisha Watanzania na Waamirati wananufaika na fursa za kiuchumi zilizopo katika pande zote mbili pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ubalozi huo pia unawakilisha nchi za Bahrain, Pakistani na Iran. Tanzania na UAE zina fursa nyingi za kushirikiana kiuchumi, hususan katika sekta ya nishati ambayo Umoja wa Falme za Kiarabu ni miongoni mwa nchi tajiri katika uzalishaji wa mafuta. Tanzania ina eneo kubwa la kilimo, hivyo na soko kubwa la bidhaa za kilimo na mifugo, ambapo ushirikiano huo unawezesha uzalishaji wa kisasa na kuongeza thamani ya bidhaa. Bidhaa zenye soko kubwa kwa Tanzania nchini UAE ni mboga mboga, matunda, nyama, korosho, karafuu, chai, karanga, asali, samaki na kahawa.
Mohamed Jamali, ni kushukuru na taarifa hiyo. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limehimiza serikali kufanya maboresho mbalimbali ya sera, sheria na kanuni zinazoongoza vyombo vya habari ili kuweka mifumo thabiti ya uendeshaji na umiliki wake na hivyo kuboresha uchumi wa vyombo hivyo na waandishi wa habari kwa ujumla. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa jukwaa hilo Deodatus Balile wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mikakati ya jukwaa katika kuboresha maslahi na ustawi wa vyombo vya habari, ambapo amebainisha kuwa kufikia Oktoba mwaka huu baraza linatarajia kupata kanuni mpya zitakazotokana na mapendekezo iliyoyatoa. Aidha, ametaja baadhi ya mapendekezo ya jukwaa hilo kuwa ni pamoja na uboreshwaji wa vitambulisho vya waandishi wa habari, kuimarisha uhuru wa kukusanya habari na vilevile kuhimiza uanzishwaji wa baraza huru la habari ili kushughulikia makosa ya kitaaluma kwa waandishi pindi yanapojitokeza.
Moja ya kanuni ambayo tunaomba ifanyiwe marekebisho ni kanuni ya utoaji wa press card. Kwa kawaida tunapokea press card au vitambulisho vya wanahabari mara moja kila mwaka. Tunabadilisha vitambulisho. Tumebadilisha mpaka rangi zimebadilika, zimeisha. Kwamba kila mwaka unabadilisha kitambulisho cha mwandishi wa habari. Matokeo yake unajikuta kwamba kila mwaka utalazimika kubadilisha rangi. Maana usipobadilisha rangi ya press card utajikuta zinafika mahala hakutakuwepo tofauti kati ya press card, kitambulisho cha mwandishi cha mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo inafika mahala hii kubadilisha kila mwaka mpaka rangi zinakosekana. Inafika mahala sasa hivi tumeletewa press card zina rangi za ugoro. Kwa hiyo katika hali hiyo tunasema ikiwa passport imefika mahala kwamba badala ya kubadilishwa kila mwaka kama ilivyokuwa zamani, passport ya Tanzania sasa hivi inabadilishwa kwa miaka 10. Leseni ya udereva inabadilishwa kwa miaka 10. Sioni au hatuoni kama ni shida kwa waandishi wa habari pewa press card ambayo itadumu angalau kwa miaka 5 kwenda juu.
Hata hivyo, ameipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa kuongeza kiwango cha usalama kwa waandishi wa habari nchini, hali inayosaidia kufanya kazi kwa uhuru na ufanisi, huku akiwahimiza waandishi wa habari kujikita katika kujielimisha zaidi kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni.
Asante Recho Chacha na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameyatahadharisha mashirika na taasisi binafsi mkoani humo yanayoanzishwa kwa maslahi binafsi pasipo kuzingatia mahitaji ya jamii kuhakikisha wanafuata malengo kwa kuanzishwa kwa taasisi zao. Emmanuel Meshaki kutoka Mwanza ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa kiserikali lililoshirikisha mashirika zaidi ya 300, Makalla amesema msingi wa uanzishwaji wa mashirika hayo ni kutokana na uhitaji wa jamii na sio maslahi binafsi.
Baada ya kujionea, nimeona NGO zilizoko active, lakini pia tumeambiwa zipo zile ambazo za mfukoni, watu wanasikilizia kwamba nimeanzisha lakini maokoto bado. Kuna NGO za kusubiria maokoto, au sio?
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Flowin Kiwange ameyataka mashirika kutumia vyema rasilimali fedha kwa maendeleo yake na taifa, huku mkurugenzi msaidizi wa usajili wa mashirika binafsi Musa Sanganya akisema kuwa wanafuatilia mwenendo wa mashirika yanayosajiliwa ili kubaini kama yanatija kwa jamii.
Hizi fedha tunazopewa ni za umma in a way. Kwa hiyo lazima kuwe na accountability. Accountability. Chochote unachopata kwa dona au mtu yoyote, onyesha accountability. Accountability ambayo haina mizunguko zunguko.
Kama ambavyo wengine wachache wanaweza wakawa na dhana kwamba pengine ukianzisha shirika lisilo la kiserikali basi wewe moja kwa moja umekuwa umejitafutia sehemu yako kujinufaisha. La hasha! Ndio maana katika ofisi ya msajili pale, baada ya kuyapatia usajili, huwa tunawapa taratibu na mwongozo wa kuendesha mashirika haya, ikiwemo kuweka wazi kwamba kile sio chombo cha kujinufaisha wao binafsi, bali ni kinaanzishwa kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Angelina Manyama na Matoke Jackson ni miongoni mwa wamiliki wa mashirika na hapa wanaeleza kuhusu walioyapata katika kongamano hilo.
Ukishaelewa maana yake sasa unafanya kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili yako. Lakini kama ukikaa ndani na kuona hali ya hewa imekaa vibaya, nianzishe shirika ili mradi linisaidie, kwa kweli unakuwa ni shirika la maokoto kama yalivyosemwa. Lakini natamani sana niwashauri wanaasasi wenzangu kwamba tuhakikishe kile tunachokifanya ni kwa manufaa ya jamii.
Kitu ambacho kinatuchafua sisi mashirika ni mashirika ya namna hiyo ambayo wanaweka mbele maslahi yao badala ya maslahi ya taifa na maadili yetu kwa ujumla. Kwa sababu chanzo cha au kuundwa kwa haya mashirika au kuwepo kwa haya mashirika, lengo kubwa ni kusaidia jamii ya Kitanzania, na unaposaidia jamii, maana yake wakati mwingine unalinda maadili.
Nikushukuru sana Emmanuel Meshaki na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza. Mkoani Tabora, wakulima wa zao la muhogo nchini ambao wanadaiwa kulikatia tamaa zao hilo wametakiwa kuanza kutumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI, kwa kuwa mbegu hizo, mtazamaji, ni bora na zinatajwa kuwa na uwezo mkubwa katika kuhimili magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakilishambulia zao hilo, pamoja na kuongeza uzalishaji, usalama wa chakula na hata kipato kwa mkulima mdogo. Kutoka mkoani Tabora, taarifa ya mwanahabari wetu Joseph Ndau, hapa studioni nasomwa na Recho Chacha.
Wakati huu zao la muhogo likitajwa kuwa ni zao la biashara lenye uwezo mkubwa wa kubadilisha sekta ya kilimo na kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima wadogo hapa nchini ili kuongeza uzalishaji, kudhibiti magonjwa, wadudu na kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora kwa wingi na urahisi, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI ilazimika kuingia maabara na kufanya tafiti kama anavyoeleza mtafiti elekezi TARI Ukiriguru Dr. Kido Mtunda.
Tukaona wadau wa mbegu, ukihitaji mbegu bora na safi ya muhogo unaipata wapi? Hivyo mfumo ukaanzishwa, wadau wa mbegu walikaa nyakati kadhaa na sheria ikatoka rasmi 2017 ya kuanzisha mfumo wa uzalishaji mbegu za mihogo, viazi vitamu na viazi mviringo nchini Tanzania ili kuhakikisha kwamba wazalishaji wanasajiliwa na kukaguliwa na kupewa vyeti.
Ili kudhibiti ubora wa mbegu.
Utafiti huo unatajwa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ambapo tayari kupitia mradi wake wa muhogo bora kwa kanda ya Magharibi imefanikiwa kugundua aina 9 za mbegu bora za mihogo, kama anavyofafanua Dr. Kido Mtunda ambaye ni mtafiti elekezi kutoka kituo cha TARI Ukiriguru.
Na tunatazamia kutokana na mfumo huu wakulima wengi wataitikia na wataweza kutumia mbegu bora ili kuongeza tija na mavuno. Takwimu tulizo nazo kutoka mkoa wa Kigoma, ofisi ya mkoa wa Kigoma, nchi zilizo jirani na sisi, Kongo, Burundi, Rwanda mpaka Sudani ya Kusini, mahitaji ya makopa ni zaidi ya tani 300,000. Kwa hiyo mhogo ni biashara, iko biashara, na tunahimiza wakulima watumie mbegu bora ili waongeze tija na kupata mavuno mengi na kupata kipato.
Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa zao hilo la muhogo katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwenye maadhimisho ya siku ya shamba ambayo yamefanyika kijiji cha Urasa huko wilayani Urambo, ambayo yamekwenda sanjari na wakulima kupatiwa elimu kuhusu teknolojia bora na za kisasa za uzalishaji zao la muhogo pamoja na matumizi ya mbegu hizo zilizofanyiwa utafiti, serikali ya wilaya ya Urambo ikatoa wito kwa wakulima nchini kutolikatia tamaa zao hilo kwa kuwa suluhisho limepatikana.
Fursa inapokuja, wajibu wako ni kuichangamkia. Hapa tunahamasishwa, tunaelimishwa na tunafundishwa namna ya kufanya kilimo chenye tija, kilimo bora, kilimo ambacho kitakwenda kuongeza uzalishaji, lakini kitatusaidia tupate uchumi sisi kama wananchi. Wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha tunapokea elimu na haya ambayo tumeelekezwa.
Na serikali iendelee kutuangalia sisi wakulima, maana tukilima wale wanaokuja kununua wanatunyongea sana, wananunua kwa bei ndogo, wenyewe wananufaika, sisi tunabaki hivyo hivyo.
Serikali iongeze bei
Serikali ndio itusaidie sisi wakulima,
na nyinyi mzalishe sasa kwa kiwango kizuri.
na tunazalisha, sio unaona mgeni rasmi.
Naona mambo yako ni
Asante Recho Chacha na taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Joseph Ndau kutoka mkoani Tabora. Mwamvita Isa ameandaa taarifa zaidi kutoka Shinyanga ikieleza kwamba katika kukabiliana na changamoto ya umaskini, vituo vya taarifa na maarifa wilayani Kishapu mkoani humo wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali ili kuwawezesha wanaharakati kujitegemea katika shughuli zao, hali ambayo itawezesha kujikwamua kiuchumi na kujiletea maendeleo endelevu. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga.
Wakizungumzia changamoto walizokuwa wakikumbana nazo hapo awali wakati wa kuendesha miradi yao endelevu, wamesema miradi hiyo ilikuwa inakufa kutokana na kutokuwa na elimu na ujuzi wa uendeshaji wa miradi. Hivyo mafunzo hayo yamekuwa chachu ya kwenda kuendeleza miradi hiyo ambayo ilikuwa inasuasua.
Unajua, tulikuwa tunafanya haya mambo kwa kuiga kwa watu, tulikuwa tujapata masomo. Tumeanza kufuga mambo ya kuku, tunafuga tu kwa kujaribu, mara zinakufa zote. Lakini kulingana na jinsi tulivyoelekezwa jinsi ya kulisha na kujenga vibanda, mpaka hatua zote za kutengeneza kile chakula na kukichanganya, naenda kujikwamua na kuwaendeleza wanawake wenzangu ambao yani wanatamani kazi kama hii. Hatua tulioifikia, mimi naenda kutoa masomo makubwa sana katika kata yangu ya Maganzo kwa kuunda kikundi cha kufuga kuku. Tukawa tunajichangisha sisi wenyewe mpaka tukafikia kuku 27. Lakini kulingana hatukuwa na vibanda, hatukuwa tujue utaalamu huu, lakini nyingine ziliweza kuwa zinakufa ovyo. Kwa hiyo sasa hivi tumetambua jinsi ya kuzifuga na kwenda kuwaonyesha wenzetu kwamba sisi jamani, hatua tuliofikia sasa hivi ni hivi, na kuweka mchango, tuanzishe kwa kuchanga sisi wenyewe pesa, tuanzishe mradi upya.
Samuel Hamisi ni mwezeshaji wa mafunzo hayo kutoka SIDO, amesema mafunzo hayo yataweza kuwasaidia kuwainua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuendesha miradi yao kwa weledi pamoja na kusambaza elimu hiyo kwa watu wengine.
Wasaidia kwanza kuinua uchumi, lakini pia kuwa wasafi, lakini pia kuwa na mazingira mazuri ya kifedha. TNGP imefanya vizuri kuwakusanya wakina baba, wakina mama kwa ajili ya mafunzo haya. Naamini wangeyapata wakati wa nyuma wakiwa bado wanahitaji, wana nguvu nyingi, lakini hata sasa hawajachelewa. Kikubwa wakazane, wachukue fursa waweze kupata mafanikio.
Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umelenga kuleta mabadiliko makubwa kwa vituo vya taarifa na maarifa kisha kutoa mafunzo ya ujasiriamali ambayo yamelenga kuongeza thamani kwenye shughuli zao na harakati kwa ujumla, na kuwepo kwa wanaharakati wenye ujuzi wa ujasiriamali, kuwa na uchumi wenye nguvu na ambao utasaidia kufanya harakati zenye tija.
Asante Mwamvita Isa na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga.
Serikali wilayani Nzega mkoani Tabora, mtazamaji, imeitaka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilayani humo NZUWASA kumsimamia kwa makini mkandarasi wa kampuni ya Peritus Exim Private Limited kukamilisha kwa viwango vinavyokubalika ujenzi wa mradi wa kusambaza maji ya kutoka Ziwa Victoria kwenda kijiji cha Idudumo na baadhi ya vitongoji vilivyopo ndani ya kata 7 ambavyo havijafikiwa na mtandao wa maji safi na salama. Taarifa ya Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Nancy Ibrahim hapa studio.
Mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai ametoa wito huo wakati akikagua mradi unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.54 ambao utawanufaisha zaidi ya watu 46,000 ambao wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la uhaba wa maji.
Watoto wapati maji, saa ingine watoto wanakunywa maji machafu. Kwa hiyo ni lazima shule zote zilizokuwepo humu ndani ya wilaya yetu, msingi na sekondari, bomba hizi ziwepo, na hilo nimeacha kwa mkurugenzi na injinia.
Ndio. Sekondari na ofisi za serikali ya kata na vijiji ni muhimu sana,
Sawa, na mwenyekiti ameongezea ofisi za serikali za kata na vijiji, maji yawepo.
na vijiji.
Akitoa maelekezo hayo ya utekelezaji wa mradi huo ambao utatekelezwa kwa miezi 12, mkurugenzi wa mamlaka ya NZUWASA Mhandisi Athumani Kilundumya amesema hadi sasa mradi umetekelezwa kwa 60% na baadhi ya maeneo tayari wananchi wameanza kupata huduma ya maji, ambapo mradi huo utakapokamilika huduma ya maji safi na salama wilaya ya Nzega itakuwa imefikia 99% ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi.
Tuna matumaini kwamba baada ya kukamilika mradi huo, upatikanaji wa maji kwenye eneo hili utakuwa zaidi ya 99%. Lakini pia kwenye mradi huo kuna vifaa kwa ajili ya kuwaunganisha wateja 3,000. Na mfumo wetu sisi tunaunganisha maji hapa kwa mkopo kwenye bei ambayo ni flat ya shilingi 150,000. Mwananchi analipia fedha kidogo na fedha nyingine iliyobakia analipa ndani ya miezi 6.
Nancy Ibrahim, ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora. Mtazamaji, hii ni TVE Habari, bado tunaziangalia habari za kitaifa. Uko nami Scholastica Mazula. Na sasa tunaungana na Neema Hussein ambaye ameandaa taarifa kwamba wananchi zaidi ya 8,400 katika kijiji cha Vikonge, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama, hali ambayo imewafanya waondokane na adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo ya maji. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari, meneja mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira RUWASA katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Alkam Omari amesema kukamilika kwa mradi wa maji Vikonge umesaidia kutatua changamoto ya maji katika halmashauri hiyo.
Tuna 81% wananchi wa wilaya Tanganyika wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na mipango yetu hadi ifikapo mwezi Juni 2025 tunategemea kwamba zaidi ya 85% ya wananchi wanaoishi katika wilaya Tanganyika watakuwa wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na zaidi ya wananchi 8,400 wanapata huduma ya maji safi na salama kwa kijiji cha Vikonge pamoja na kitongoji cha Inyagantambo ambacho kipo katika kijiji cha Majalila.
Naye mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesimo Buswelu amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi 7 ambayo inatarajiwa kutembelewa na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu.
Na katika mwenge huu miradi ambayo itapitiwa ni pamoja na mradi wa maji ambao utazinduliwa. Mradi upo hapa kijiji cha Vikonge, na tunawapongeza pia TARURA RUWASA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mradi huu ni wa takribani milioni 708 603 837 na senti 39 fedha za Tanzania ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya wananchi wa Vikonge na maeneo jirani na maeneo hayo. Mradi huu umekamilika na unatoa maji na wananchi wanafaidika kwenye sehemu za kuchotea maji, lakini pia wamevuta majumbani na kwenye taasisi, na hivyo tunaendelea kutoa wito wananchi wajitokeze kwa wingi kuulaki Mwenge wa Uhuru, kukimbiza, lakini pia kukesha nao, na hatimaye tarehe 25 tuweze kukabidhi kwa manispaa ya Mpanda.
Nolasco Kamasho ni meneja wa TARURA katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo amesema barabara kutoka Kagunga kwenda Kasekese ni miongoni mwa barabara zitakazofikiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu.
Katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kutengeneza barabara ya kutoka Kasekese kwenda Kagunga kwa kutumia fedha za dharura. Fedha za dharura zimetokana baada ya mvua za mwaka jana kunyesha, ilionekana tuta la barabara lile limekatika. Baada ya kukatika, tukaomba fedha za dharura, tukapewa shilingi milioni 300. Milioni 300 kwa ajili ya kutengeneza maeneo mahususi peke yake kwa ajili ya kuinua matuta, kutengeneza makaravati 15 na kuinua matuta katika section ambazo kwa ujumla wake inakaribia kilomita 2.
Aidha, wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuupokea Mwenge wa Uhuru utakaopokelewa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ukitokea mkoani Kigoma Agosti 29, 2023.
Neema Hussein, asante na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Scholastica Mazula. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwa ajili ya kuziangalia habari za biashara na masuala ya uchumi. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Taasisi za uchukuzi zatakiwa kusimamia miradi ili kuharakisha maendeleo.